Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake tofauti na kumsalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na tabi'in na wenye kufuata njia yake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naendelea insha Allah taala na kipindi chetu hadithi na mazingatio. Hadithi yetu ya leo, baada ya kuzungumzia hadithi iliyopita, alimu auladakum alquran, kufundisha, kuja amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha watoto wetu Qur'ani. Hadithi hii yetu ya leo inazungumzia ilmu kwa ujumla, na Qur'ani ni moja katika ilmu hiyo iliyotangulia, lakini ilmu kwa ujumla tunazungumzia hadithi inahusika na ilmu, na tukizungumzia ilmu, ilmu ya kwanza mtu anatakiwa kujifundisha ni ilmu al-Quran, na kila kitu kinahusika na ilmu al-Quran. Maana yake ilmu sharia, ilmu ya dini. Kujifundisha na ilmu ya dini ni moja katika vitu vya kwanza mtu akitaka kuingia, bali anawajibikia kuingia katika upande wa ilmu, basi aingie katika upande huu. Lakini hadithi hii yetu ya leo itazungumzia kipande fulani tofauti kidogo. Wacha tusome hadithi kwa Kiarabu kwanza, halafu insha Allah taala tupate tafsiri pamoja kwa Kiswahili. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'allamu al-ilma fa inna ta'allumahu qurbatun ila Allah azza wa jalla wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqa. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ta'allamu al-ilma fa inna ta'allumahu qurbatun ila Allah azza wa jalla wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqa wa inna al-ilma la yanzilu bi sahibihi fi mawdi'i ash-sharafi war-rif'ah wal-ilmu zainun li ahlihi fi ad-dunya wal-akhirah. Nitarejea tena kusema hadithi kwa Kiarabu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ta'allamu al-ilma fa inna ta'allumahu qurbatun ila Allah azza wa jalla wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqa wa inna al-ilma la yanzilu bi sahibihi fi mawdi'i ash-sharafi war-rif'ah wal-ilmu zainun li ahlihi fi ad-dunya wal-akhirah. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inazungumzia upande fulani katika faida ya kufuata mafundisho ya ilmu, ya kwenda kuingia katika njia ya ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jifunzeni ilmu, jifundisheni ilmu, taallamu alilma fa inna taallumahu qurbatun ila Allah azza wa jalla, kwani kujifundisha ilmu ni kujikaribisha kwa Allah subhanahu mtukufu jalla jalaluhu. Wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqa, na kufundisha asiyojua ni sadaqa. Wa inna al-ilma la yanzilu bi sahibihi fi mawdi'i ash-sharafi war-rif'a, na hakika ilmu humweka alionayo ilmu hiyo katika sehemu ya cheo na utukufu. Fi mawdi'i ash-sharafi war-rif'a, cheo na utukufu. Wal-ilmu zainun li ahlihi fi dunya wal-akhirah, na elimu ni pambo kwa watu wake dunia na akhira. Hii ni baadhi ya faida ya ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaanza kwa amri, na kama ilivyotangulia katika Kikao chetu, kipindi chetu cha kwanza, kuwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wajib na kuna mandub na kuna makruh na kuna haram. Alwajibu, mwenye kuifanya wajib anapata thawabu na anajipusha na dhambi. Almandub, mwenye kufanya anapata thawabu lakini hapati madhambi akiacha. Almakruhu, akifanya hapati madhambi, akiacha anapata thawabu. Alharam, akifanya anapata madhambi, akiacha anapata thawabu. Taallamu alilma hapa katika hii ni amr, inaitwa kwenye lugha ya Kiarabu taallamu. Hii ni fi'l amr, maana yake fanyeni kile kitendo kiliotajwa hapa. Sasa hapa hal hii ni wajib kujifunza, kujifundisha ilmu au ni mandub? Tayib, kujifunza ilmu inakuja katika sehemu ya kwanza kwenye wajib. Vipi inakuja kwenye wajib? Anatakiwa kila Muislamu kupata kipande fulani ya ilmu wajib. Mfano, anatakiwa kila Muislamu kujua namna ya kusali, vipi kusali, kusema maneno gani katika sala, wakati ya sala, akikosea kwenye sala afanye nini. Hii ni wajibat ya kupata ilmu. Lazima ajue wakati gani mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukiingia namna gani ya kufunga, wakati gani wa kufuturu, mambo gani kuacha hali ya kufunga, mambo gani naweza kufanya nikiwa katika hali ya kufunga, nikiwa nimefunga. Zaka, mimi na pesa, namna ya kiasi gani, kadri gani ya kutoa. Kuna wajibatul ilm, kuna mambo ya ilm ni wajib, na kuna mandub. Mandub iliyokuwa kama wanavyosema ma yasau jahluhu, na ina darajat. Sitaingia katika ufafanuzi wa jambo hilo, lakini ina darajat fulani kuwa mambo kwa ujumla, kuna baadhi ya vitu naam, ukipata ilmu, funzo, fundisho, ujuzi katika mambo hayo utapata faida hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotaja katika hadithi hii. Kama hujajifundisha hutazipata faida hizo, lakini vile vile hutatumbukia katika ujahili na ujinga ya kufanya kosa na madhambi katika ibada yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ibadatullahi, Allahu la yu'badu ala jahlin. Allah subhanahu wa ta'ala humwabudi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu. Kwa hiyo anatakiwa binadamu ajifunze ile akimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala amwelekee kwa ilmu, si kwa ujinga, kwa kujifunza. Tayib, aseme mtu la, mimi nia yangu safi, sina haja kujifundisha, sina haja kujikalifisha kujifundisha, kujifunza ilmu. Kwa hiyo mimi nia yangu safi, nitamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia yoyote tu. La, Allah subhanahu wa ta'ala akatuteremshia al-yawma akmaltu lakum dinakum, kawakamilishieni leo mikukamilishieni dini yenu, sharia yenu, sharia yangu hii, mnatakiwa nyinyi kufuata sharia hii kwa vile Allah alivyowateremshia. Na tena narejea kusema wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haikubaliki muumini mwanamme au muumini mwanamke akikidhi Allah subhanahu wa ta'ala qadha au hukmu au mtume wake sallallahu alayhi wasallam, iwe muumini huyo Atafute njia yake mwenyewe binafsi na ajiweke upande na amri ya Allah au hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikubaliki. Kwa hiyo moja katika hiyo ni kufuata sharia ya Allah kama inavyotakiwa. Wacha tuingie katika hadithi tena hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ta'allamu al-ilma fa inna ta'allumahu qurbatun ila Allah azza wa jalla, kwani kujifundisha ni kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa nini kujifundisha ni kujikaribisha? Ukatizama kwenye aya ya Surat Fatir, Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika wenye kumwogopa Allah miongoni wa waja wake ni waliokuwa wana ilmu. Kwa nini? Mwenye ilmu anajua kadri ya Allah, anajua uwezo wa Allah, anajua amri ya Allah, anajua makatazo ya Allah, anajua thawabu ya Allah, anajua adhabu ya Allah. Akifanya amali fulani anajua kuwa Allah kamwekea, kamjalia kuwa ukifanya amali hii basi thawabu yako kadha, Allah atakupa kadha. Ukifanya ucha Mungu basi Allah atakupa Jannatul Firdaus. Ukitoa sadaka basi duniani utapata hii na hichi na kile na kadha, na akhir utapata thawabu Allahu a'lamu bih. Ukifanya al-ilmu yarfa'u sahiba, al-ilm inamweka mtu huyo akishapata ujuzi. Hii tunazungumzia kwa ujumla. Inshallah taala hadithi inayokuja tutazungumzia mwenye kupata ilmu lakini kujiweka upande. Kishapata ilmu, kishajifundisha, kishajua, lakini kajiweka upande. Tutazungumzia inshallah taala hadithi inakuja inshallah katika kikao chetu kinakuja inshallah taala. Lakini kikao hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ta'allamu al-ilma fa inna ta'allumahu qurbatun ila Allah azza wa jalla. Maana yake ukijikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukijifundisha ilmu, basi ile ilmu inakukaribisha kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqa. Tunajua sadaqa ya kutoa pesa, ya kulisha maskini, tunajua sadaqa ya kusaidia, lakini kuna sadaqa kubwa sana, ina makamu kubwa sana, ni sadaqatul ilm. Maana yake ukikaa kikao kumfundisha mwenzako katika mtandao kama huu mfano, au katika kikao nyumbani au msikitini au katika WhatsApp au katika Instagram au katika mitandao haya, umetoa ilmu fulani, basi ni sadaqa. Na sadaqatul ilmi inabaki. Mfano, ukimfundisha mtoto ana miaka 2 kusoma Surat al-Fatiha, halafu mtoto yule kajua kusoma Surat al-Fatiha na kaishi miaka 60 mbele, na kila akisali anasoma Surat al-Fatiha, ulimfundisha wewe, sadaka ngapi umepata? Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha Surat al-Fatiha mpaka leo, sadaka ngapi kapata kutufundisha Surat al-Fatiha tu peke yake? Waislamu wangapi wamepita tangu enzi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo? Sadaqatul ilmi jariya, inaendelea. Wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqa wa inna al-ilma la yanzilu bi sahibihi fi mawdi'i ash-sharafi war-rif'a. Ukimwona alim, ukikaa na alim, utaona haiba, utaona yule alim ana cheo kikubwa. Ukikaa naye utahisi ile adhama, utukufu wa ilmu na utukufu wa kufuata njia ya ilmu, si ilmu tu bali kufuata njia ya ilmu. Wa inna al-ilma la yanzilu bi sahibi fi mawdi'i ash-sharafi war-rif'a wal-ilmu zainun li ahlihi, na ilmu ni pambo, mapambo mazuri fi dunya wal akhirah. Ahlul ilm, al-ilmu ilmun, kama alivyosema al-Imam Aflah bin Abdul Wahhab katika mashairi, al-ilmu ilmun kafa bil-ilmi makrumatan wal-jahlu jahlun kafa bil-jahli idbara, al-ilmu inda ismihi a'zim bihi sharafan wal-jahlu inda ismihi a'zim bihi ara. Al-ilmu ni ukarimu. Ukipata ilmu utapata karama, utapata mapambo mazuri.
Dunia na akhira. Ahlul ilm anakuwa nyuma ya manabii kuelekea katika jannat alfirdaus. Kwa hiyo tujifundisheni ilmu, tujifunze ilmu kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema alulama warathatul anbiya, maulama ni wenye kurithi manabii. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, wa la hawla la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalamu alaykum.